Ikagundulika nilikula sumu kwa njia ya kinywaji. So hiyo sumu haikuweza kuniua, lakini iliniathiri. Sawa, ilinisababishia kitu.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTanzania.
Yaani mtu unamkuta maskini walioteseka kufanya kitu chake ni crew. Ndio wameteseka, wameshinda njaa, ndio wamegombana na wasanii, ndio mnagombana na producer, producer analia, crew mnalia, mnabembelezana, mnagombana, mnapatanishwana, mnafanya nini? Ila kitu kikishafanikiwa, haki ya Mungu, mtu akisema unasikiaga napenda kumshukuru mamangu mzazi na baba yangu. Kwani babako na mamako walikuwepo location?
Hapo sasa.
Babako na mamako walikuwepo location? Mimi naianza Mama Kimbo mpaka naimaliza, sikuona msanii wa yoyote, hata msanii anayeigiza. Yani msanii sikuona mzazi. Yani hata msanii anayeigiza sikuwahi kuona amemleta mzazi location kusaidia mawazo ya yeye acheze vipi. Sikuwahi kumuona producer amemleta mzazi au shangaza au mjomba akaja kusaidia kudirect Mama Kimbo au kuongeza hata wazo kwenye Mama Kimbo. Sijui maana vizuri. Kwa hiyo hili mimi nahisi ni kasumba, simlaumu Abduli. Na yeye kakopi na kupesti. Sio sisi tunaigana kwenye tasnia. Wenzake waliopanda walisema tunamshukuru mama, baba na shangazi na Mungu na vitu vingine. Umenielewa vizuri? So na yeye akaona labda ndo hicho. Alafu huenda kwenye ufahamu wake na uelewa wake, mimi nilichokigundua, Abduli anaamini ubora wa ile series ni yeye peke yake, kwamba wazo lake ndo limekuja likafanya wasanii wakawa wakubwa, likafanya watu wakakubali na kila kitu na kila kitu, ila akasahau kwamba kwenye kunikabidhi mimi script kuna zaidi ya vitu ambavyo nilikuwa nikiviongeza kwenye ile script. Mfano, msimu ni wa episodi 20 ila zinakuja episodi 6. It means director unatakiwa ongeze episodi 14 ili zipatikane episodi ngapi? 20. Kwa hiyo na mimi ni mtunzi hapo, sio mtunzi?
Mtunzi.
Eh? Nimeshiriki kujenga kile kitu au sijashiriki?
Shiriki.
Sawa. Hata ingelikuwa ni mimi, nikwambie ukweli, ile hofu, yani kwa binadamu mwenye hofu ya Mungu, mimi siwezi kusimama kwenye ile jukwaa nikasema namshukuru Mungu, nashukuru wazazi wangu kwa sababu Mama Kimbo imeshinda tuzo, labda imenipa tuzo ya best director, asante sana, afu nikaondoka. Naweza hata nikadondoka pale. Nikimshukuru Mwenyezi Mungu, wa pili nitamshukuru pia Abduli producer wangu, kwa sababu ndo aliyewaza ule ujinga. Mimi nauita ujinga kwa sababu ni ujinga ulioenda ukatrendi ukafanya jamii ikawa inaacha shughuli zao wanaangalia hicho kitu tu. Umenielewa? Ila ujinga wenye maana, ujinga unaofundisha, ujinga unaoelimisha. Ushanielewa vizuri? Kwa ile idea ilianzia kwa Abduli. Why ni sim respect? Why ni simple appreciate zake nikiwa kwenye stage. Umenielewa? Sasa hicho hicho ndo kiko kwa Abduli, kwamba Abduli angekumbuka nilimfuata Kabirigi kudirect hii series, alikuwa na project ya watu, alicancel contract ya watu akakubali kupokea project, lakini wakati anapokea project kuna mtu alikataa kuidirect hiyo project. Sijui umeelewa vizuri?
Elewa.
Kwa sababu haina hela hiyo demo ikaja kwangu, mimi nikaidirect hiyo demo ikasimama. Ushanielewa vizuri?
Elewa.
Ikaenda watu wakaipenda. Haya mengine yaliyoongezeka ni lazima sasa ushirikiano. Mama Kimbo hawezi kasimama kwa nguvu za Kabirigi peke yake.
Kweli.
Mama Kimbo hawezi kasimama kwa nguvu za mwandishi peke yake. Mama Kimbo hawezi kasimama kwa nguvu za msanii peke yake. Hapo kulikuwa na nguvu ya director, nguvu ya producer, nguvu ya msanii, nguvu ya crew nzima iliyosimama nyuma ya director kumsupport kile kitu kiwezekane. Kulikuwa na nguvu ya mashabiki ambao wakitupa maoni na kutukosoa, sisi ndo tunajua tumekosea wapi, tujiboreshe wapi. Sijui umeelewa vizuri.
Elewa.
Kwa hiyo katika vitu ambavyo na imani hata awe na stress vipi Abduli ambavyo hawezi kuvisahau kwenye moyo wake ni uwepo wa Kabirigi kwenye saluni ya Mama Kimbo, because hata series ikiisha tu inaandika directed by Jackson Kabirigi.
Kabisa. Wanaja kupa mchongo wa filamu nyingine sasa hivi.
Umeelewa vizuri? Sishangai producer wangu kutonipa kazi nyingine kwa sababu hatukuwa na mkataba kwamba mimi na yeye tutafanya kazi milele. Ila mkataba wangu mimi na yeye ulikuwa ni ishike saluni ya Mama Kimbo, ninyanyue, Nifikisha alipokuwa anapaona yeye kwenye image yake kama producer, na nimeifikisha na yeye nikamfikisha, kwa sababu hapa hakuna Kombolela without Mama Kimbo. Maana sasa hivi producer wangu ana project ya Makombolela, ila hakuna Kombolela without Mama Kimbo. Yani hata hao waliomuamini kumpa Kombolela kwanza mwanzo walikuwa hawajamuamini hata kidogo, ila na hiyo Mama Kimbo yake walimdharau, lakini baadaye kuona moto wa Mama Kimbo akasema you guy we ni creator. Lakini wakasahau you guy we ni creator, ila nyuma pia na watu na timu ya watu ambao wanasaidia kuongezea mawili matatu manne ili jambo liwe the big.
Simu yako anashika sasa hivi.
Ya Abduli,
Tuongee ukweli, mara mwisho mimi na fact.
kabla ya tuzo hizi hazijatoka, Abduli alikuwa anapokea simu yangu, siwezi kukataa. Ila siku tuzo alivyopokea tuzo, kuanzia kesho yake nimempigia sana Abduli kupokea simu yangu, sana kupokea simu yangu. Ila wakati pasina kupokea simu yangu, huwezi amini sikumpigia mimi kwa sababu ya nini? Nimpigia kutaka kumpongeza, ongera. Hata kama kwa upande wangu mimi nina maoni yangu kuhusu hizo tuzo, japo sitaki kuziongelea, kwamba category tuliyowekwa sisi haikuwa sahihi kwetu.
Kwa nini?
Umenielewa? Ila sitaki kuliongelea sana, tuliache kama lilivyo. Umenielewa? Ya, tuliache kama lilivyo. Mimi ni mzoefu kwenye hizi tuzo. Mimi sio mshamba wa tuzo. Ya, nina awards karibia 4, award zangu 3 zote za nje ya nchi.
Tayari uliua zile.
Umeelewa? Award moja ndo nimechukua ndani ya Tanzania hapo ZIFF Zanzibar, best actor. So kuhusu tuzo sio mgeni, na tuzo ya best director, na tuzo ya best producer, hizo zote mbili hizo ni za nje. Best actor na best action movie director ni za hapa Tanzania. Umeelewa vizuri? Na still hivyo vitu nilivyovifanya vikanipa tuzo. Mimi sijaona mtu alovunja rekodi ya kazi zangu leo.
Mpaka leo mimi naona.
Hata hiyo Mama Kimbo iliyowekwa kwenye kategori za comedy huko na baadaye ikajichukulia tuzo yake ya comedy bora, lakini still umeelewa vizuri, hawa waliokuwa kwenye ukumbi wa tuzo hizo moyoni mwao walikuwa wanajua kabisa hapa mashine ni saluni ya Mama Kimbo, ila kule ilikopachikwa wameshatusaidia, haiwezi kututoa tena jasho.
Kweli.
Sijui umenielewa? Lakini kuna sehemu angeipachika na hizo sehemu, na hizo category zingine, hizo project zingine, vijasho ndo vingetoka.
Wajomba singechukua. Wangezidi kununiana.
Awe. Awe.
Wangekuwa wakuongelesha tena.
Anyway, so Abduli, mimi baada ya maneno mengi watu kunipigia simu kulalamika, kwa nini hajakutaja, kwa nini hajakushukuru, nikamwambia msipanic jamani, mbona mimi mwenye hiyo CV sijapanic? Umeona Abduli sasa hivi yuko busy, ana mambo mengi kichwani, ana Kombolela inampeleka speed, sasa hivi ni producer star.
Wasa.
Ni producer star sasa hivi, wasanii wanambabaikia, wanahitaji project kwake. Wawekezaji, media hizi zinamtaka unajua ile ukifanya producer always ilivyo misingi. Producer ukiachia kazi kafanya vizuri TV fulani, hata TV fulani wanakuhitaji wewe producer. Huwa waangalii kwamba hii kazi mpaka inakuwa bora, labda nyuma ulikuwa na team, wanakuangalia wewe. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi, power ya ubora wa sisi wote tulioshiriki kuifahamu Makimbo iwe kubwa, ile thamani yote imeenda kumvaa nani? Abdul, producer wetu. So imemkuza ile. Now yuko busy. Sawa, yuko busy kuiwaza project, kuwaza project mpya, kuwaza, huenda anawaza pia kuhusu wasanii wa Mama Kimbo, anawezaje kuwatetea waendelee kuwepo kwenye tasnia, kwa sababu ile ndo kazi iliyowatambulisha. Akisema wageuzie kisogo, historia inafanya nini? Inakufa. So kama na yuko busy kwa ajili ya kuwaza hivyo vitu, ni sahihi kutupokea simu yangu.
Bwana, watu wamekumisi sana kukuona mwenyewe ukiingia ulingoni, tofauti kwa nyuma ya kamera. Baba, unarudi lini?
Niko njiani.
Baba.
Niko njiani, ingawa always mimi siku zote niko mbele ya kamera. Yeah, nasema niko mbele ya kamera kwa sababu bado mimi naziona kazi zangu zinaruka kwenye jamii, kwenye nini, na wanazifuatilia. Ingawa pia kuna kitu nimekiachia, lakini katika misingi tu ya silent, sijapiga kelele sana wala sijakipublish sana, ila na series yangu ambayo inaitwa Gwakisa inayoruka kwenye online YouTube yangu, kwenye channel yangu ya YouTube ya Kabirigi Empire inaitwa Gwakisa. Character nilizozicheza mle ni mithili ya Kisate. Watu walioona movie yangu ya Kisate ilionipa Best Actor 2014. So wakinimisi sana, ambao wanaendelea kunimisi na kuhitaji kuona nguvu yangu bado iko vipi, yes, una search tu pale unaandika Kabirigi Empire. Afu inakuletea pale project za Jackson Kabirigi, una view, unajaribu kuelewa kazi zangu mpya zinasemaje. Ila sooner than possible kuna project ambayo ndo tuko tunaiandaa.
Hiyo ndo inayokuja kuwaonyesha watu kwamba huyu jamaa, kama watu wanasema hakuna alichokichangia kwenye projects ama kwenye tasnia ya Tanzania ama kwenye kazi ambayo nimezifanya ikiwemo kama Ima Makimbo, basi nitawadhihirishia kwamba kipo nilichokichangia kwenye kazi za watu, ndo maana nimeweza kufanya hii kazi tena katika ubora wa design hii. So I'm the best. Hifu wewe uniambie niko best au usiniambie niko best, ila mimi kwangu naamini niko best. Kwa Mungu wangu niko best, kwa wazazi wangu niko best, kwa mashabiki zangu niko best. Yeah, sasa kwenye kazi zangu niko best.
Bwana, watu wanakwambia mwaka jana au mwaka uliopita ndugu yangu bwana, wewe uliumwa sana na ulipitia matatizo, kwenda jela, kwenda wapi, ni movement nyingi sana ulipitia mzee wangu, na movement kubwa ulipitia ule ambao ulinyweshwa sumu mzee wangu kwenye kinywaji bila mwenyewe kujijua. Mwaka huu tumesikia mwishoni bwana umefanya operation ya kwenye koromeo lako, ila sasa hivi upo safi, mambo yanaenda. Na changamoto kubwa ndugu yangu ilikuwa mtonyo ulifeli. Hivi nani aliclear, ilikuwaje? Na hivi tuanzie hapa kwenye sumu, ilikuwaje mpaka mtu akaonyeshwa sumu? Yaani movement ilikuwaje?
Hizo issue za sumu I think ni moment ambazo zimepita za miaka mingi. 2014. Unajua hii tatizo la kutomeza vizuri, kutokula chakula kapita kwenye koo ni since 2014. Kipindi ambacho niliburuta buruta tuzo sana. Unajua mimi tuzo zangu zilifuatana hivi. Yeah. So na ndo kipindi ambacho nilikuwa nainuka kwa kasi. Of course kipindi hicho kimwongea Jackson Kabirigi, ongea mtu mwingine. Yeah. Kwa hiyo nilipata na hiyo mitihani ambayo ilipelekea kupata matatizo ya kutomeza chakula vizuri. Ila nilivyoenda kuchunguza baadhi ya sehemu tofauti tofauti kwa madaktari wapi na wapi, ikagundulika nilikula sumu kwa njia ya kinywaji. So hiyo sumu haikuweza kuniua, lakini iliniathiri. Sawa, ilinisababishia kitu ambacho kwa kipindi hicho hatukuweza kujua inisababishia nini. Leo nasema una uvimbe kwenye njia ya chakula. Ikaenda ikaonekana tatizo langu linahitaji nifanye vipimo vikubwa sana na nikutana na specialist. Kwa kipindi hicho ndo ikatokea tatizo la Ommy Dimpoz na yeye kuwa na tatizo kama hili hili. Kwa sababu mimi nilianza kuwa nalo lakini sikuliintroduce kwenye jamii. Ile Ommy Dimpoz direct aliintroduce kwenye jamii. Kwa lile tatizo lake kumbe yeye kwake ilikuwa ni kubwa kuliko langu, afu alikuwa kama langu. Yeye ilikuwa sijui ni cancer whatever whatever, sikumbuki vizuri. Afu mimi kwangu haikuwa cancer. Ilikuwa ni achalasia. Lakini nimekuja kujua juzi tu hapa nilivyoingia kwenye system ya kufanyia operation. Kwa hiyo mazingira aliyopitia Ommy Dimpoz kufanya operation, mara sauti zimepotea, mara zimefanya nini, na yote tulikuwa tunayafuatia kupitia media zenu. Ile iliniogopesha mimi, hata ningekuwa na hela kiasi gani niliogopa kwenda hospitali. Ikagundulika nilikula sumu kwa njia ya kinywaji. So hiyo sumu haikuweza kuniua, lakini iliniathiri. Sawa, ilinisababishia kitu
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTanzania